Who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. And that is why I serve as president the people who voted for me and those who did not vote for me, because they are Kenyans equally. So tutashirikiana namna hiyo. And as a person who believes in equality, equity and justice, I will never be part of any policy that categorizes Kenyans into different categories. Siwezi, na nilisema wakati nimechaguliwa ya kwamba tutaweka uwiano wa Wakenya, umoja ya Wakenya, usawa katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea na mambo ambayo inagawanya wananchi katika viwango viwili. Ati kuna Wakenya wanapata vitambulisho kwa hali moja, alafu kuna Wakenya wengine wanapata vitambulisho kwa kiwango kingine. That is unacceptable, it is undemocratic, it is unconstitutional, it is illegal. And we cannot continue with that kind of parochialism. Hatuwezi kusema jamii fulani ni wagaidi. Wagaidi ni wahalifu, na tumeona katika uhalifu kwamba haina kabila. Unakuta pale katika wahalifu wamepatikana, kuna watu wa makabila zote. So I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from. It is our responsibility as government to make sure that we protect every citizen. And for the last 2.5 years as president, we have made sure that we have secured and protected our nation. We shall continue to do that going forward without compromising any Kenyan and treating Kenyans differently. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu.